Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wafuatiliaji wa darsa yetu hii ya TAALIIMUL MUTAALLIM. Katika ukurasa leo ni ukurasa wa 45, faslun fi wakti tahsil, faslu katika wakati wa kupata ilmu. Manake elimu nayo pia na nyakati zake, ambazo nyakati hizo ni nzuri zaidi, ni bora zaidi katika kuipata, ni hakika zaidi. Qila, pamesemwa waktu taallumi min almahdi ila allahdi, wakati wa kujifunza ni tangu lezi mpaka mwanandani. Sawa eh? Dakhala Hasanu bnu Ziyad fi tafaquhi wa huwa ibnu 80 sana, aliingia Hasan bnu Ziyad katika kujifunza na hali ya kuwa yeye ni mtu wa miaka 80. Amefikia miaka 80 ndo anaingia kujifundisha ilmu. Kuna watu walikimbia madrasa ama hawajapelekwa kabisa, lakini ana miaka 30 sasa hivi au 25, akaona sasa mimi nitasoma nini hapa? Huyu Hasan bin Ziyad ana miaka 80 ndo anakata shauri, mimi ngoja nisome dini. Walam yabit ala alfirashi 40 sana, na alipoingia kwenye kujifundisha hakulalia tandiko kwa muda wa miaka 40, ambapo itakuwa ni kuanzia miaka 80 alipoanza kujifundisha mpaka miaka 120. Lakini baada ya hapo elimu aliipata. Faafta baada dhalika 40 sana, akafutu masala, akatoa fatwa baada ya hapo miaka 40 eh? Subhanallah, miaka 40, kwa maana ya kwamba anakadiriwa mtu huyu basi kuishi miaka 160 eh? Kwa sababu miaka anaanza kusoma ni miaka 40, miaka aliyolala bila kulalia godoro ni miaka 40 ambayo tunaifasiri hii ndio miaka yake ya kusoma. Halafu miaka aliyokuja kutoa fatwa ni miaka 40. 40 ya kusoma na 40 ya kutoa fatwa ni 80, na ile 80 ambayo ndo alianza kusomea miaka 160 na 20. Hesabu yako ikoje? Kalkuleta yako imeisha betri hiyo. Miaka 80 anaanza kusoma, ehe, miaka 40 analala chini, maanake ni mwanafunzi huyo. Mingapi hiyo? Miaka 40 ni shekhe anatoa fatwa. Wa afdhalu alawqati, na bora ya nyakati, sharhu shababi, ni mwanzo wa ujana. Wakati bora lakini ni mwanzo wa ujana. Hapo mlipo nyinyi, wengine tayari washapitwa, wengine ndo wapo hasa ndani ya muda, sawa eh? Kina Hemedi, Hamidi, Ahmedi hapa Tanga mjini ni basi hilo, na basi linaitwa Ahmed linakwenda Mbeya huko. Sasa ndio maana kila nikitaka kuhitaji ananitia uzito. So mwisho wote wengine nitaanza sasa nao kuwaita kina Abudi na Tayasari, lakini nikisema Ahmad sipati tabu, au niseme Kiswahili Hemedi, umeona eh? Ndio unaona kidogo nikisema Ahmedi tunajiona niko barabara ya 13, zinasema pale barabara ya 13 pale, alafu nyuma ndo kumewekwa Abudi, nyuma ndo kuna Shabibu na BM pia nasikia miko mtaa huo huo sijui. Haya, tuachane na mambo hayo eh. Kwa hiyo unaona kama rika lako Ahmed na kina Ramadhani hao kina Abduli, umeona eh? Hiyo ndio inaitwa sharhu shabab. Ama kina Mwalimu Musa hao ambao mpaka vitambulisho pia vya utaifa wanaruhusiwa kupewa, tayari wanaenda kwenye utu uzima, lakini maadamu wamewahi, wako katika njia, bado wanafaulu eh. Kwa hiyo wakati mzuri ndio huo. Wa waktu sahari, na wakati wa kukesha, wakati wa usiku. Kukesha ni kule kukaa macho, lakini kwa nini umeitwa wakati sahari? Unaitwa ule wakati wa sahari ni ule wakati wa usiku mwingi kabisa, kuanzia saa 9 huko na kumalizia usiku eh.
Ule ni muda pia mzuri sana kwa wakati wa masala ya kielimu. Kwa hiyo jitahidi sana ulale, lakini uamke ikiwezekana saa 9:30, saa 9 kamili au saa 10 alfajiri ikukute tayari uko macho na unaendelea na mambo yako ya kutwalii na kusoma. Wa ma baina al-ishaain, na kati ya isha mbili, watu wakiswali magharibi mpaka isha, hapo katikati yake ni muda mzuri sana wa kusoma, aidha kufundishwa au kutwalii, lakini muda mzuri utumike kwa ajili ya mambo ya elimu. Wayambaghi litalibi ilmi, na kunatakikana kwa mwenye kutafuta ilmu, an yastaghrika jamia awqatihi, kumaliza wakati wake wote. Faidha malla min ilmin yashtaghilu biilmin akhar, akichoka na elimu ajishughulishe na elimu nyingine. Mfano unatwalii fiqhi wewe mpaka imefika muda umechoka, imekutoka hamu, basi jishughulishe na elimu nyingine. Chukua nahau, chukua sarfa, chukua lugha, chukua tauhidi, sawa eh? Wakana Ibn Abbas, alikuwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, idha malla bililmi alkalami, alikuwa akichoka na ilmu alkalami tauhidi, yakulu, anasema hatu diwana shuara, leteni diwani za washairi, daftari ya washairi mbalimbali eh? Kina diwanu lmutanabbi, kuna diwanu Imami Shafii na diwani nyingine nyingine eh? Leteni. Aidhuru, hizi zilikuwa wakati wake bado, si ndio eh? Sababu wakati wa Ibn Abbasi kina Imam Shafi ilikuwa bado, lakini zilikuwepo diwani za washairi wengine, aidha wa kijahilia eh, lakini wengine walikuwa wakiimba maneno mazuri na mambo mazuri, wengine walikuwa wakiimba mambo ya ovyo. Wakana Muhammad bin Hasan la yanamu laila, Muhammad bin Hasan alikuwa halali usiku. Wakana yalau indahu almaa, alikuwa anaweka maji mbele zake. Wayuzilu naumahu bilma, anauondoa usingizi wake kwa maji. Wakana yakulu, na alikuwa anasema inna nauma min alharara, usingizi unatokana na nini? Na joto. Inna nauma, hakika usingizi, min alharara, unatokana na joto. Kwa hiyo akitia maji kama vile usingizi unaondoka. Wakana yadau indahu dafatira, na alikuwa anaweka mbele zake madaftari. Wakana idha malla min nawin yandhuru fi nawin akhar, alikuwa akichoka katika namna fulani ya fani anatazama namna nyingine. Na hata wewe ukiitumia hiyo njia utaiona ni njia nzuri, utaiona ni njia nzuri, kwa sababu nafsi zimependekeshewa kule kubadilisha badilisha, nafsi zimependekeshewa kubadilisha badilisha. Ndio maana mtu anakula chakula hata kiwe chakula cha kizuri vipi, lakini mtu hawezi kula chakula kimoja kwa hiari yake, labda kwa kulazimishwa. Kwa hiari yake hawezi, sawa eh? Ubwabwa na nyama, ukikaa wa utamani upate ubwabwa, yani wali na nyama, si ndio eh? Lakini ukipewa wali na nyama leo, kesho wali na nyama, kesho kutwa wali na nyama, ah, bwana, ndio eh? Biriani biriani ambayo chakula wakiona chakula ghali, lakini ukipishwa leo biriani, kesho biriani, kesho kutwa biriani, umeshakasirika. Ndio Bani Israeli walipokuwa wanaletewa mana na salwa, wakasemaje? La nasbira ala taami wahid, hatuwezi kuvumilia sisi kula chakula kimoja tu. Mwambie Mungu bwana atuletee matango, vitunguu vitunguu, maembe maembe, madanzi madanzi, madakwa, ili mradi vitu vya ajabu ajabu eh. Ah, mpaka nabii anawauliza Nabii Musa, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mwataka vitu vya ovyo ovyo, miogo, mapapai, kwa vitu ambavyo viko safi kabisa hivi konki, chakula kishakuja kimeiva kabisa, kiko huko, wewe unapungua tu nakula. Nasema hata hapana, ambia nendeni huko, sawa. Lakini ni maumbile ndivyo yalivyo eh? Sawa. Kwa hiyo sasa ukibadilisha kingine Unakisikia raha kabisa. Sasa na wewe ukiwa umetwalii sana tajwidi, unaanza kusinzia sinzia, soma Qur'ani kidogo, utajiona kama bado mpya. Ukiona umesoma sana Qur'ani wasinzia sinzia, chukua kitabu chako cha sarfa, soma, utajiona umerudi mpya. Kitabu chetu hiki kinaambiwa ndio Tariq TAALIIMUL MUTAALLIM Tariq Taalim, sawa eh? TAALIIMUL MUTAALLIM Tariqa Taallum ni kumfundisha yule mwenye kujifunza njia za kujifunzia. Kwa hiyo ndio maana unafundishwa njia. Kwa hiyo hapo ukiziwacha hizi, imekula hasara, imekula kwako eh. Tuhakikishe kwamba kila ambacho limetajwa humu kwamba litasaidia kuweza kufikia malengo unalifanya. Inshallah tuishilie hapa, wallahu wa rasuluhu a'lam.